La mwisho kabisa niseme, na mmetoa ahadi hapa, mbunge wenu amesema serikali za mitaa. Ndugu zangu, ili tuendelee kupata tunayoyapata haya, miradi ya kila aina, vituo vya umeme na mambo mengine, msende kufanya makosa. Kwanza dumisheni amani na utulivu katika wilaya yenu hii. Amani na utulivu ndio itakayowawezesha kufanya shughuli zenu za maendeleo, ndio itakayowawezesha muweze kwenda mashamba kulima vizuri, kuvuna vizuri na kuja kuuza hapa kwa raha kabisa. Amani na utulivu ndio inayotufanya hata majumbani tucheke, tukae vizuri, tuangalie michezo kwenye TV. Kukiharibika hayo yote hayapo. Niombe sana wale wanaokuja kuwashawishi kwa neno lolote lile, kwa sababu yoyote ile, kuharibu amani na utulivu wa eneo lenu, msikubaliane nao. Nataka kuwaambia kwamba wameishiwa, hawana pa kupenya, wameshaona mbele mambo magumu kwao. Sasa la kufanya ni kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu, ili wananchi waishi kwa mashaka, muone nchi yenu sio njema, ndiyo lengo lao. Niwaombe sana msikubaliane nao. Maisha haya tunayoishi huku kwetu, nataka niwaambie, Tanzania ni pepo. Pamoja na changamoto zote tulizo nazo, Tanzania tuko kwenye pepo ndugu zangu. Na ukitaka kujua kwamba hii ni pepo, zunguka wala sio mbali, kwa majirani tu, utajua kwamba Tanzania uko peponi hapa. Kwa hiyo niombe sana tudumishe amani na utulivu wetu. Lakini jengine, kafanyeni kweli kwenye serikali za mitaa. Zitakuja rangi nyingi kuwashawishi mpige kura, lakini rangi yetu tunayojua ni rangi gani? Rangi yetu ni rangi gani? Upande huu rangi yetu ni rangi gani? Kijani na manjano. Kwa hiyo serikali za mitaa msiende kufanya makosa. Kapigieni kura Chama cha Mapinduzi ili mambo haya mazuri tunayoyaona tuendelee kuyaleta. La mwisho ni shukrani. Na mimi ningeweza ningekwaba hapa, lakini sijui kukwaba, lakini nitajifunza mwakani nikija na mimi nikwabe. Jenista na Judith watanifundisha. Nawashukuru sana kwa zawadi mlizonipa ndugu zangu. Nashukuru kwa ukarimu mlionionyesha ndugu zangu. Asanteni sana sana sana. Sasa mbele yetu hapa nimeona viongozi wa dini, naomba watuombee. Safari inayokwenda ni refu, taifa letu liko kwenye hali ambayo tunakwenda kwenye utamaduni wetu wa chaguzi. Mungu atuvushe salama. Viongozi wa dini watuombee na waliombee taifa. Karibuni sana. Lakini kwa ujumla niseme asanteni sana. Msengwe sana. Asante.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, wewe umetupa nchi nzuri Tanzania, na umetupa viongozi, umetupa Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote. Tunakushukuru kwa ajili yao. Tunakuomba umbariki sana Mheshimiwa Rais wetu, mjalie afya njema ya roho na mwili. Kazi uliyompa ni kubwa sana. Kuiongoza nchi hii ambayo ni nzuri kunahitaji hekima kubwa, akili ya kutosha na busara. Basi sasa, Mungu, ninakuomba Roho wako Mtakatifu andamane naye siku kwa siku akitimiza kazi ambayo wewe tunaamini umempa. Anapitia changamoto na magumu kadhaa, lakini wewe kwa sababu ni muweza, uweze kumsafishia njia ili aweze kututumikia sisi wananchi vizuri. Lakini pia tunawaombea wote wanaomsaidia, mawaziri, wabunge na viongozi wengine wote, wajalie basi nguvu na ari ya kutimiza na kutekeleza yote ambayo Mheshimiwa Rais anawataka. Lakini pia utubariki sisi wenyewe wananchi tuweze kuonesha ushirikiano mzuri na serikali yetu, ili kazi hizi ambazo mama anazifanya ziweze kutusaidia sisi wengine wote ili tuweze kukutumikia wewe vizuri. Utuepushe na chuki, uhasama na vitendo vyote ambavyo vinatugawa na kutubagua. Uibariki nchi yetu, uijalie amani na utulivu wa kweli, ili kila mmoja aweze kuifurahia nchi hii ambayo ni pepo kwetu kama mama yetu alivyotuambia. Tunakushukuru kwa yote na umbariki mama yetu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Anayefuata ni Sheikh Saidi, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al khaira hadha safar ya Rabbi fi barakati hadha dinuka al-Islam wa fi barakati hadha Tanzania. Ya Mwenyezi Mungu, tunakuomba Mwenyezi Mungu, jalia safari hii walikotoka na hapa wamefika wakiwa ni salama, na wanakuendelea waendelee kwa salama na amani, lakini sio huko tunakurudi kwao pia warudi kwa salama, na hata pia wakirudi wakaishi kwa salama na amani, wote waliosafiri, lakini pia katika wote wa Tanzania tuishi kwa salama na amani, tuepushe na migogoro isiyokuwa na sababu, maneno ya ovyo, maneno yasiyofaa. Ewe Mwenyezi Mungu, tuzuilie na watu wabaya wenye maneno maovu. Mwenyezi Mungu, tuwekee mbali na watu ambao wana nia mbaya na Tanzania yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, Rais kama alivyosema, Tanzania ni kisiwa cha amani, ni sehemu ambayo watu wanaikimbilia. Basi Mwenyezi Mungu kiendelee kuwa na hali hiyo mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu ataamua kuibomoa dunia hii tukiwa tunaishi kwa salama na amani. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuseme amin.
Asante, tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Na sasa Wanambinga, roho yetu kwatu, tumruhusu Mheshimiwa Rais aweze kuendelea na majukumu mengine kwa siku ya leo. Naomba tumpigie makofi na vigelegele vingi sana. DJ kule studio, lete maneno.